فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema baadhi ya wanawake katika mapambo yao ya dhahabu kuna aya za Qur'ani au majina ya Allah. Je, inajuzu kuingia nayo chooni akiwa amevaa au pia anapokutana kimwili kwa maana na mumewe? Jawabu ni kwamba mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhna Al-Khalili hafidhahullah wa ra'ah aliulizwa kuhusu mapambo haya kuwa yana jina la Mwenyezi Mungu kuvaliwa na mwanamke anapokuwa katika siku zake za hedhi. Basi katika jawabu yake alisema ikiwa pambo hilo lenye jina la Mwenyezi Mungu kama mfano kidani halimgusi mwili wake moja kwa moja bila kuwa na kizuizi cha nguo mfano, basi haikatazwi mwanamke kukivaa, kwa mfano kikiwa kipo juu ya nguo. Lakini ikiwa kinamgusa mwili wake moja kwa moja, basi kasema haijuzu. Na kwa maana hiyo katika suala hili bila shaka itakuwa kwanza haifai kuingia nalo chooni jina la Mwenyezi Mungu au aya ya Qur'ani, hususan inapokuwa iko wazi haikufunikwa. Amekuwa imo katika nguo, inaweza kuwa ipo ruhusa ikiwa imefunikwa, lakini kama iko wazi basi haifai kuingia nayo chooni. Na kuhusiana na kukutana na mume wakati amevaa, basi bila shaka atakuwa anakosa tahara kubwa baada ya kukutana na mumewe, atakuwa katika hali ya janaba, na hali ya janaba ni kama hali ya hedhi, kama ilivyokuwa mwenye hedhi haruhusiwi kugusa msahafu, basi na vile vile mwenye janaba, kwa kauli ambayo sahihi inayotegemewa kwetu na maulama wetu, basi hivyo hivyo katika hali ya janaba, ina maana mwanamke huyo atatakiwa kidani hicho kisigusane na mwili wake moja kwa moja bila kuwa na kizuizi cha nguo na mfano wake wakati anapokuwa katika hali ya janaba.